Miongoni mwa ahadi za Rais John Pombe Magufuli katika kampeni zake za uchaguzi mwaka 2015 alitaja kuhakikisha analifufua shirika la ndege ili liweze kujiendesha na kuchangia ukuaji wa uchumi nchini. Hatimaye ahadi imetimia na shirika limeanza kufanya kazi. Lakini je, ni vipi hatua za ukuaji wa utalii zitachukuliwa? Ladislaus Matindi ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la ndege nchini.
ATCL inatazamia kuleta ndege kubwa tatu, moja kubwa kabisa na nyingine kubwa za kati za kisasa, na tunahakikisha kwamba utalii uanzie kwenye ndege yetu, kwamba kama nia yetu kubwa ni utalii, tunataka huyo mtalii aanze kusikia kwamba naanza kwenda Tanzania hapo tu anapoingia kwenye ofisi yetu ambayo tutakuwa tumezifungua kwenye nchi za nje, na anapoingia ndani ya ndege yetu anaanza utalii pale. Na mojawapo ni kwamba ndege zetu zitakuwa za kisasa, zitakuwa na uwezo wa kutoa matangazo ya moja kwa moja ya vipindi vya redio, vipindi vya television kupitia satellite kwa abiria wetu watakaokuwa ndani ya ndege.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shirika la utangazaji nchini TBC Dr. Ayubu Rioba, ambaye ameiwakilisha TBC kusaini mkataba wa kuutangaza utalii na shirika la ndege nchini, amesema ushirikiano huo utasaidia kukuza uchumi na utalii.
ATC ilitoa mchango mkubwa sana kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu, kwa ajili ya kusaidia utalii, kwa ajili ya kusaidia usafiri katika nchi hata za kusini mwa Afrika na hapa hapa ndani. Na leo ATCL imefufuliwa upya katika namna ambayo kila Mtanzania ambaye ni mzalendo na anaona kinachotokea ameona, na naamini kabisa kwamba ATCL ipo tayari chini ya uongozi wa ndugu yangu Ladislaus mhandisi kuhakikisha kwamba inapaa juu tena kama ambavyo iliwahi kupaa miaka kadhaa iliyopita.
TBC na ATCL wameingia makubaliano ya kushirikiana ikiwa ni sehemu ya kukuza utalii wa nchi na kukuza uchumi. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.